Wanaume, leo nina kitu ambacho nataka niwaambie wanaume. Ukiwa mtoto wa kiume, usijitazame uzuri wa sura, usijitazame uzuri wa maumbo. Ukiwa mtoto wa kiume, jikite katika kupambana, katika kufanya kazi. Kama ni darasani, pambana kusoma. Kama uko kwenye fursa yoyote ile, pambana. Mwanaume unatakiwa upambanie kitu kinaitwa title. Title ndio itakayokutambulisha katikati ya wanaume wengi. Utambulike kwa title. Title ni ile ambayo unaifanyia kazi. Kwa mfano, wewe ni mkulima, basi ulime kwa bidii ili uweze kupata kipato. Unapiga deiwaka mtaani, piga kwa bidii uweze kupata kipato. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu siku hizi kuna wanaume wamekuwa kama madada poa. Haifai na haipendezi hata kidogo. Mwanamme, fanya kazi, iwe ni kazi za nguvu, iwe ni kazi ya kuajiriwa, iwe ni kazi yoyote ile, ila unatakiwa ufanye kazi kwa bidii ili upate kipato. Usijitazame uzuri wa sura, umbo, na usitazame wazazi wana mali kiasi gani, kwa sababu ukiwa na mtazamo kama huo utakufanya wewe usisimame vizuri. Watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao wamefanya kazi kwa bidii, waliojibidisha, hao ndio waliofanikiwa. Sawa, hata kama unategemea mali ya kurithi, kama wewe ni mvivu, huwezi kujishughulisha, utalisi hizo mali, utaziharibu, utazipoteza, utazitawanya. Kwa hiyo leo ninaongea na wanaume, tuacheni uvivu, tusijiangalie uzuri wa sura. Nafuu mwanadada akijivunia uzuri wa sura sawa, angalau yeye atakuja kuolewa, atapata maisha kupitia mwanamume wa kwake. Sasa sisi wanaume, utaolewa na nani? Utataka uwe shoga? Wanaume, tufanyeni kazi kwa bidii. Point yangu ya leo, sisi wanaume tufanye kazi kwa bidii. Kazi ndio itakuwa mkombozi wa uchumi wa kwetu. Asanteni sana.